Sana kwa kazi ambayo umeendelea kuifanya. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kuwa na reserve ya madini kwenye nchi yetu, hususan kwenye Benki Kuu. Reserve ya madini, Mheshimiwa Waziri, jana amesaini mikataba takriban mikataba 4, lakini ilikuwa ni hoja ya bunge kuwa na taifa kama taifa lazima tuwe na gold reserve. Gold reserve ni kitu muhimu kwenye nchi. Ukisoma kwenye ripoti hapa, katika nchi 10 barani Afrika zinazoongoza kwa reserve ya madini, Tanzania yetu ilikuwa hatumo. Ukiangalia Algeria ndio walikuwa wanaanza, Mheshimiwa Waziri, walikuwa na tani 173. Lakini walikuwa wanakuja kufuata na Mozambiki katika nchi 10 bora za Afrika kwenye gold reserve, Mozambiki walikuwa na tani 3. Leo Tanzania ndani ya miezi 9, Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeingiza na tumereserve gold tani 5.2. Ni kitu kikubwa sana katika nchi. Ukisoma kwenye swala la financial stability katika kipindi ambacho kuna geopolitics instability kama saizi, Mheshimiwa Waziri, hii ni kitu kikubwa katika nchi. Kama waziri, kama mshauri wa rais, tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri katika kipindi chako nchi kuanza kuwa na gold reserve ambao saizi ina thamani ya trilioni 1 na milioni 400. Kama nchi lazima tujivunie. Unapotokea mdororo wa uchumi, unapotokea mtikisiko wa uchumi, nchi angalau sasa kuna eneo tunaweza tukajibalance na tukajibana. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jambo kubwa na sisi kama bunge lazima tujivunie kwamba nchi yetu sasa imeanza kuwa na gold reserve, na lazima tuendelee kusisitiza, na tunaona nia, kwa sababu mikataba mlioingia jana ni kwamba 20% ya Shanta Mining, 20% ya GGM, 20% ya GGR zote zitakuwa zinauzwa kwenye nchi yetu ili nchi yetu iwe na gold reserve. Utajiri wa dunia, utajiri wa nchi, financial stability ya taifa ni kuwepo na gold reserve, na sisi Tanzania sasa tumeanza. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo ni washukuru sana wote ambao wameendelea kutuunga mkono na niwatakie kila la heri wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi zaidi nikutakie kila la heri wewe pamoja na Mheshimiwa Spika. Sisi kama vijana kuna mambo ndani ya bunge tumejifunza kupitia nyie na tumeendelea kukomaa. Tuliingia tukiwa wageni na leo tuko humu ndani bado tunaonekana ni wabunge ambao tuko imara. Tunaamini tukirejea wakati mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa imara zaidi ya jana. Na sisi kama Makete tumeshachagua mbunge na mbunge ni Festo Richard Sanga. Asante.